Odala nde oda ayo mibana Kongo chéri ayo mwanamke una nguvu ayo.
Wakati tunaishuhudia record label kama WCB Wasafi na Konde Music Worldwide zikiongeza nguvu kwenye record label zao, kuna ambacho kimetokea na sio kizuri upande wa pili kwenye record label ya AliKiba inafahamika kama Kings Music Records. Tunafahamu kwamba WCB Wasafi ilikuwa na wasanii watano mara baada ya Harmonize na Rich Mavoko kujitoa, lakini imeongeza msanii mwingine anafahamika kama Zuchu na imekuwa ni record label ambayo ina wasanii sita mpaka hivi sasa. Konde Music Worldwide imemsaini msanii wa kwanza rasmi kabisa anafahamika kama Ibra na ana kazi yake mpya pia. On Trending ina mkasa kutokea Kings Music Records na huu unatokana na wasanii kutangaza kujitoa. Tunafahamu record label hii hapa ya AliKiba Kings Music Records ina wasanii zaidi ya sita akiwemo AliKiba mwenyewe, lakini Abdukiba, Chidi, Killy, Kituga pamoja na Tommy Flavour ambaye amesainiwa siku za hivi karibuni, sio muda mrefu sana, ni mwishoni mwa mwaka jana. Lakini tunachokishuhudia sasa hivi kwenye record label hiyo hapo ni kujitoa kwa wasanii wawili wakubwa ambao ni Killy pamoja na Chidi. Kupitia Instagram zao wote wawili wameweza kushare picha wakiwa na AliKiba na wamesindikiza picha hiyo hapo na ujumbe mrefu. Alichokiposti Killy kupitia ukurasa wake wa Instagram ndicho hicho hicho ambacho amekipost Chidi kupitia ukurasa wake wa Instagram pia. Na nukuu kutoka kwenye ukurasa wa Killy official kabisa, amepost picha yake akiwa na AliKiba na amesindikiza na caption, naitwa Ali Kili Omari almaarufu kama Killy, nikijulikana kama msanii wa Kings Music Records. Napenda kuwajulisha fans wangu, watu wangu wote waliokuwa wakisupport muziki wangu na wanaoendelea kusupport kazi zangu na hata wasio support pia, ni kwamba kuanzia leo hii napenda kutamka kuwa mimi sio tena msanii wa Kings Music Records. Nimeamua hili kwa akili yangu timamu kabisa bila kushawishiwa na mtu wa aina yoyote ile, na sijatumia kilevi chochote kile. Ni maamuzi yangu tu binafsi na ni kwa ajili ya mwendelezo wa muziki wangu. AliKiba amekuwa ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Amekuwa ni mtu ambaye amenionyesha njia na kuniaminisha mimi pamoja na muziki wangu mbele ya jamii. Insha Allah, Mwenyezi Mungu amlipe kwa kila alichonifanyia na kujitolea kwa ajili ya muziki wangu. Namshukuru sana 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 na sitoacha kumshukuru siku zote za maisha yangu. Naumia ila sina budi, AliKiba. Nakupenda sana my brother, nakupenda mno na unalijua hilo. Cha zaidi napenda nikushukuru kwa kunielewa. Nikiwa kama mdogo wako, bado nahitaji baraka zako, bado nahitaji support kutoka kwako, kwani kwa namna moja ama nyingine, ama kwa kile ambacho kitakuwa na umuhimu kuwa supported, na ningeomba pia uniombee dua safari yangu iwe njema na yenye mafanikio popote pale nitakapokuwa, as long as najua hatujaachana kwa ubaya na wala hatujawahi kuwa na ugomvi labda. Pia ningependa kuwashukuru waliokuwa wakisimamia kazi zangu ili ziweze kuwafikia kwa haraka mashabiki zangu na kuweza kufika kwa haraka kwenye media tofauti tofauti. Nazungumzia managers wangu Bing Dan Chali, huyu ni manager wa Kings Music pamoja na AliKiba, Sulesh Sule, Rehema Visual Lab pamoja na AC Lovey. Nawapenda sana, nashukuru sana kwa time yenu, kwa yote mazuri mliweza kunifanyia, sitaweza kusahau. Nyakati zote zilizopitia, bado nyinyi mtabaki kuwa muhimu kwenye career yangu. Love you all, asanteni sana. Huo ulikuwa ni ujumbe mrefu sana ambao ameandika Killy, na alikuwa ni msanii wa Kings Music. Mpaka hapa ambapo tunaongea sasa hivi ametangaza kujitoa kwenye record label hiyo hapo, na ni msanii ambaye amebakia kuwa free. Na msanii mwingine kutokea kwenye record label hii hapa ni Chidi, ambaye yeye pia aliamua kutumia ukurasa wake wa Instagram unaofahamika kama Official Chidi, na alipost picha pia akiwa na AliKiba na alisindikiza picha hiyo hapo na caption ile ile ambayo aliiandika mwenzake Killy. Kilichobadilika hapa ni majina. Naitwa Rashid almaarufu kama Chidi, nikijulikana kama msanii wa Kings Music Records.
Napenda kuwajulisha mafansi hivyo. Aliandika kile ambacho alikiandika Akili kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kwa namna ambavyo ipo inaonekana kabisa hawa washikaji walikaa pamoja, wakazungumza walichokizungumza na wakaamua pia kupost, kwa sababu walichokiandika Kili kama ambavyo nimekuambia ndicho ambacho amekiandika pia Chidi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mpaka sasa hivi bado hakuna ambaye ameongea lolote kutokea Kings Music Records, sio Alikiba, sio Dan Chali, wala sio S Lovey ambaye ameongea lolote kuhusiana na kujitoa kwa wasanii hawa hapa. Kwa nini walisainiwa official kwenye lebo na wamejitoa kupitia kurasa za mitandao ya kijamii yani Instagram? Mimi na wewe bado hatufahamu, lakini nitajitahidi kufuatilia kwa ukaribu zaidi kujua nini ambacho kimeingia kwenye record label hii hapa mpaka wasanii hapa wameweza kujitoa tena wawili kwa pamoja. Record label hii hapo imebaki na wasanii kama Kituga, Tommy Flavour, Abdu Kiba na Alikiba mwenyewe. Kili pamoja na Chidi wameweza kujitoa. Nini maoni yako kwenye hili? Niachie hapo chini, lakini nitaendelea pia kukufahamisha kupitia On Trending ya SamMisago TV nini ambacho kimeendelea au nini ambacho pia kilikuwa kikiendelea mpaka kikasababisha wasanii hawa hapa kuweza kujitoa kwenye record label hiyo hapo kubwa na ambayo ilikuwa ikisimamia muziki wao kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu wasanii hawa hapa ni wasanii ambao wamekuwa wakifanya kazi na Kings Music kwa pamoja. Tumezishuhudia nyimbo zao ambazo wako wote kama wasanii wa Kings Music na Alikiba, lakini tumezishuhudia pia kolabo tofauti tofauti kutoka kwao. Kili ana kolabo na Alikiba, lakini pia tulishuhudia kolabo ya Chidi na Mario ambayo bado inafanya vizuri sana kwenye vituo mbalimbali vya radio na sehemu pia tofauti tofauti. Nini maoni yako? Bado nazidi kulihimiza hili kwenye hili ambalo linatokea Kings Music Records. Niachie hapo kwenye uwanja wa comment na tutaendelea pia kufuatilia kwa ukaribu zaidi. Asante kwa DSTV pamoja na Vunja Bei. DSTV sasa hivi wana mchongo na ni kutokana na hiki kipindi cha corona. Wewe mwenyewe unaweza kutulia nyumbani kwako na ukazidi kuzienjoy burudani zote na pia ukaepukana na misongamano isiyokuwa ya lazima huko kwenye mihangaiko yako. Na kutokea DSTV sasa hivi wana punguzo la kingamuzi chao kwa shilingi 99,000 tu, unapata kingamuzi na utaunganishwa na kifurushi cha compact kwa mwezi mzima pamoja na huduma za fundi bure kabisa. Na ili kupata huduma hii hapa, piga namba 0659 070707. Namba ni 0659 070707 na uambie mchongo huu amekupa SamMisago. Kingine kikubwa kutokea Vunja Bei ni kwamba Vunja Bei wana mchongo mkubwa sana kwa ajili yako wewe ambaye sasa hivi unataka kupendeza kwa namna kitofauti. Sio wewe tu, labda ni wewe pamoja na familia yako. Basi unaweza kufika kwenye maduka ya Vunja Bei sasa hivi na ukaweza kujipatia muonekano wako juu mpaka chini. Lakini pia kipindi hiki cha corona, Vunja Bei wanaweza pia kwa kufanyia delivery. Unaweza kupiga tu simu yako moja tu kama uko Dar es Salaam na wakakuletea pia nguo popote pale ambapo wewe unakuwa. Na hii ni katika kuepusha misongamano isiyokuwa ya lazima, na kama ambavyo unafahamu tuko kwenye kipindi ambacho corona inazidi kushika kasi na tunabidi tujilinde sana kutokana na ugonjwa huu hapa. So fika Vunja Bei sasa hivi. Wana nguo kuanzia shilingi 19,000 ni jeans hizo hapo, lakini pia wana t-shirt kali, wana raba kali, wana sandals kali na vitu vingine vikali kwa ajili yako ukapendeza. Pia unaweza kupendeza nyumbani tu, sio lazima utoke, ukavaa vizuri, ukapendeza, afu ukaendelea kupiga story na familia mkiwa nyumbani, mkiendelea pia kuchukua tahadhari za corona. Fanya hivyo sasa hivi, fika Vunja Bei Kinondoni Studio pamoja na Vunja Bei iliyopo Sinza madukani, lakini mji mkuu wa Tanzania pia Dodoma wana branch yao pale. Fika, wana balaa kubwa sana kwa ajili ya muonekano wako wewe yoyote ambaye unafuatilia Vunja Bei na wewe yoyote ambaye pia unapenda kupendeza. Fanya hivyo sasa hivi, fika Vunja Bei uweze kujipatia muonekano wako. Hii ni On Trending na hatimaye nimetimiza dakika 10. Hatimaye nimetimiza.